Huyu anatafuta lawama huyu. Ina maana kiroba cha kuja kuchukua mpaka leo.
Tokea juzi alija upo hapo hapo.
Huu anataka lawama huyu. Huu anatafuta lawama kwa sababu utakuja kupikia hapa atakuja kuudai.
Mkaa wetu uko pale kibao. Aya, sisi tuje tupikie mkaa wa watu. Si unatafuta lawama.
Utaisha huo utatumia huu.
Basi utakula.
Ah, wewe bwana wewe leo umenichanganya ujue wakati natokea kule.
Karibu baba.
Asante. Nilivyoona hiki kiroba na nilivyokuona nikajua sasa labda kiroba hiki kimevalishwa kitenge. Naona unaanza kufanana na kazi yako sasa.
Sasa masiara ndugu.
Ah, si umekaa karibu na mkaa na wewe ni mweusi ndugu yangu, umenichanganya nikajua kiroba kinaongea. Wewe usibishe. Mimi nimeona mjini kwenye video zamani. Jamani. Sasa hizi shemeji.
Salama, karibu.
Ah, asante sana.
Sasa mbona wewe umemwekea chini, umemwinamia chini baba?
Ah, ningesema shemeji nimsalimie huku nimesimama, ungeweza kusema wewe umemsimamia mke wangu.
Tabia yako inajulikana ndugu yangu. Usizani hujulikani, tabia yako inajulikana. Sasa unapokuja hivi hivi maana yake nini?
Ah, mimi simemsalimia kwa mkono nani? Kwa heshima.
Rudi juu bwana, tabia yako naijua. Mimi ndo nakufanyia mipango, kwa hiyo tabia yako nzima naijua.
Nimemsalimia.
Kaa juu hapo.
Ah, nimekaa. Hiyo bwana.
Sasa
Ndio. Kwanza kabla hatujafika kwenye sasa, naona kusema ukweli shemeji katabasamu na wewe umetabasamu. Nyinyi mnafanana mjue nyinyi.
ni mapacha tusiofanana.
Nyinyi sasa mnafanana. Unajua mwanamke ukikaa naye muda mrefu si unafanana naye?
Inaonekana.
Eh, yani mmefanana sana.
Ila kwenye mashavu hatupo pamoja.
Ndio mmetofautiana kwenye mashavu kwa sababu mashavu ya shemeji yapo kama anapuliza moto. Kwa sasa kwenye mashavu ya kupulizia moto hapo ndo mmepisha, ndo pakapatikana mwanamke na mwanamume.
Tumepishana. Tumepishana.
Mungu ana makusudio yake.
Hapo sasa hapo ndo nashukuru mimi kidogo umetofautisha.
Sio umeshaelewa? Lakini kama ungetia kilemba mngekuwa copyright.
Mimi ningevaa kilemba.
Wewe ungevaa kilemba.
Sasa kwenye malemba huko hamna nitavaje kilemba mimi bwana?
Wewe hujawahi kuonaga mashehe wanavaa kanzu na malemba?
Cha mashehe sawa, lakini sio kuvaa kilemba cha mwanamke nivae mimi inakuwaje?
Kwani si ndio hivyo hivyo hata wanawake siku hizi wanavaa? Ndio hivyo hivyo hata wanawake wanavaa.
Wewe nenda ndani, nenda ndani, sawa.
Aya, karibu shemeji.
Nenda naye shemeji, nani mke wangu?
Asante. Wewe mkeo unamuita shemeji, yeye utajichanganya.
Wewe ukaribu wako nikasema wewe ndo mke wako mimi ndo shemeji.
Na shemeji dela limekaa. Unajua mwanamke kama ana chura akivaa dela inakuwa kama shehe kavaa kanzu tu.
Utaondoka ndugu yangu. Utaondoka.
Ah, shemeji dela limekaa, unaliona kabisa dela limetulia.
Sasa simsifie sana baba yangu, mimi tabia yako naijua.
Kwamba mimi nimtake mkeo? Ah, bwana tuachane naye.
Kwa sababu utamsifia utajisahau kama mke wangu utanituma naye.
Ah, mimi nimtamani mkeo ndugu yangu, yani ina maana mnitumie kijiji kizima mpaka kiishe, mimi bado sijakufa tu na ukimwi.
Baba yangu wewe ni mtu wa tamaa, kwa sababu wewe angalia kuanza kumsifia, umeanza kumsifia toka chini mpaka ananyanyuka mke wangu namsifia tu babangu. Mimi roho hainiumi kweli.
Sasa bwana, tuachane nayo mambo ya shemeji.
Ndiyo ndugu yangu.
Ndugu yangu, nimekuja kukupa pongezi.
Bwana asante sana ndugu yangu baba, nashukuru bwana.
Nimekuja kukupa pongezi kwa sababu ile shughuli usishushe mkono, maana bado yani bado kama wako kwenye simu.
Ndiyo baba. Sawa sawa. Kama Nokia.
Uweke hivyo hivyo.
Sawa, ngoja niweke na kageni.
Haya, sasa bwana, yule mtoto umemtoa. Yule mtoto? Ah, yule mtoto fundi. Fundi kuliko mao. Bwana. Kusema kweli nikushukuru sana.
Sawa.
Bwana.
Kwanza mimi ninachokipenda ndugu yangu hapa nikwambie.
Mkono usitoe, weka
Mimi mtu nikimkoadia baba, napenda aniambie kwanza bwana yule mtoto yuko vizuri. Mimi najisikia burudani kiukweli.
kumkwadia baba.
Kwenye baba hapo nimekosea kidogo. Yaani wewe ndo nimekuta baba.
Ah, nikajua labda babako naye mchele soda, supu kongolo, watu wanajilamba.
Hamna baba.
Tuambiane mapema.
Huko mbali baba. Yaani
Sema bwana yule mtoto bwana veta.
yule fundi kiuno feni.
Mimi nakwambia. Fundi mao mwenyewe anasubiri.
Mambo amejudo, mijudo mwe.
Aye.
Mijudo mwe.
We. Nikasema nije nikupe asante.
Nashukuru ndugu yangu kwamba umenipa asante bwana.
Na nisije mikono mitupu. Nije na riziki kidogo bwana.
Ndiyo babangu.
Riziki bwana.
Riziki mamtasha.
Riziki mantasha.
Sawa ndugu yangu. Mimi ndio ninachoshukuru kikubwa, kazi yangu ikienda sawa na mimi kipato nakipata hivi.
Ndio.
Umeelewa? Ila sasa usio unapenda kutokuja hapa nyumbani.
Sasa hapo ndio inabidi wapate nani hizi simu za mjini za WhatsApp.
Simu sasa. Hizo simu hizo zipoje?
Simu, yani simu za WhatsApp si ndio hiyo tunakuwa tunatumia na picha, ushaelewa? Yaani mimi naweza nikanakwambia nataka kama huyo kwenye simu za WhatsApp, wao uko mjini mpaka akakamatwa na mkuu wa mkoa huyo akasababisha mabalaa makubwa ya taifa, watu wakatokea kila mtu kasema lake. Nataka kama huyo.
Kwa hiyo itakuwa hata mimi ninavyoiona kiukweli.
Hiyo WhatsApp. Yaani ukishanitumia nakwambia huyu mwenyewe, huyu yena yena. Sio umeshanielewa? Huyu pochi nene. Huyu nyegezi. Sio umeshanielewa?
Sasa kwenye nyegezi baba.
Ah, basi hiyo sije tukafungiwa.
Hiyo itafungia.
Huyu jibebe. Sijui umeshanielewa?
Hapo sawa.
Huyu katika, sijui umeshanielewa? Vitu vyote tunavimaliza mule mule, tunapeana na mapongezi humo humo kwenye simu tunamaliza.
Sasa baba. Sasa hiyo WhatsApp ni shilingi ngapi babangu labda?
Hiyo mimi sasa mpaka niende Dar. Nikishafika Dar sasa Niingie katika maduka ya simu ambayo wanauza simu za WhatsApp. Na watu tusichokijua huku kijijini, kule mjini WhatsApp inauzwa peke yake.
Ndio. Unaona sasa mimi nikajua baba WhatsApp na simu ni kitu kimoja.
Haiuzwi na simu. WhatsApp ukiingia ile Kariakoo pale gerezani, ukitoka katika lile gereza kwenda uraiani sasa huko na maduka ya simu, ndio unaenda kununua WhatsApp. Ile WhatsApp unaikuta inauzwa peke yake WhatsApp 200,000. Si umeshanielewa?
Hapo nakuelewa baba.
Ukichukua ile WhatsApp ya 200,000 kabla hujatoka kuingia uraiani kurudi gerezani ili utolewe katika gereza la Kariakoo urudi mtaani, unachokikuta sasa wanakuzuia wale mapolisi. Wakikuzuia mapolisi unaambiwa huwezi kuondoka mpaka ununue simu. Ndio simu muda mwingine wanaweza wakakupa hata bure. Unachukua ile WhatsApp unatia katika simu. WhatsApp zipo kama samaki.
Samaki sana mkia.
Sina mkia mrefu ndo WhatsApp hiyo. Si umeelewa mwanangu? Kwa hiyo yani WhatsApp raha.
Unajua kwanza umenishangaza kitu kimoja babangu ulivyoniambia WhatsApp kama ni samaki. Ina maana unaweza ukamchukua ukamfuga ndani, si ndio? Ukamwekea kwenye beseni.
WhatsApp haifugwi. WhatsApp inamlia ile. Ile kama ipo ipo.
Ah, huo kama nisha kusikia pale kwako kwenye mwili wako.
Ndo WhatsApp sasa hiyo.
Sasa kwenye simu ya mke wangu hii WhatsApp inaingia hii.
Kuna WhatsApp za vidonge. Kuna WhatsApp za vidonge. Unachukua vidonge, unakuja unachukua simu ya mkeo, unatoa sehemu ya line, unatoa sehemu ya memory card, unachukua kidonge, unapachika, unarudisha line, unachukua betri, unaweka, unachukua mfuniko, kidunga, unasikia kabisa. Kama ipo ipo, WhatsApp naye anapata.
Kwa hiyo hapo kidongo nachagua mwenyewe cha UTI 200,000.
Ehe.
Hapo nimekuelewa.
Ni wewe mwenyewe jinsi utakavyotaka.
Sasa uwezo wa kununua hiyo WhatsApp mimi baba sina kiukweli.
Ndio.
Kipato nakiona umenigia shilingi 4,000. Nitameki mpaka mwaka gani kununua hiyo WhatsApp? Sababu mpaka gerezani mpaka wapi na mimi na mke tufanye kitu kimoja. Tuingie huo mkataba kwa sababu itakuwa vizuri. Kwa nini unajua? Mimi sasa hivi kipato chenyewe nakiona nachokitoa yeye ndugu yangu na hichi kipato baba kikifuga hiki
Naona kidogo. Hicho kumeki baba mpaka uje kupata WhatsApp.
sio mchezo.
Sio WhatsApp gharama.
Nimeshaiona hiyo WhatsApp. Yaani unavyoizungumzia tu WhatsApp ni gharama.
WhatsApp gharama.
Yaani ulivyoizungumzia tu nimeshaiona hiyo WhatsApp ni gharama. Kwa hiyo hapo tuingie tu mkataba babangu.
Hakuna shida.
Au unasemaje?
Hilo mimi naona limepita hilo.
Ah, sasa kaba hilo ndugu yangu, nilikuwa na ombi moja kwa sasa hivi. Kwa sababu vitu vingine vya kuhadisiwa sio vizuri na kama unavitia chumvi babangu. Ukiwa unafanya mambo yako uwe na hela pia nichungulie baba.
Sasa hapo kuna kuchungulia mimi umri umeenda wewe. Utakuja kuona vitu vizito. Utakuja kuona vitu vya kutisha, uje kusema jamani wale watu wasiojulikana nimewaona ndani. Wewe bora ndio nakuhadisia hivyo hivyo. Lakini tukisema sijui wewe unanichungulia, hilo mimi umri wangu mzito wala umri umeenda.
Kwa hiyo naweza nikapata radhi.
Lazi unaipata. Lazi kabisa unaipata lazi. Utakuja kuona maumbile ya hovyo.
Bwana.
Mimi bwana nikuache. Nikuache ndugu yangu, rest in peace, upumzike kwa amani nyumbani kwako. Mimi nikupumzika kwa amani.
Leni peace ni maana yake nini hiyo baba? Ah, hakuna.
Wewe upumzike tu hapa kwa amani ndugu yangu.
Maana Vingereza hivyo muda mwingine mnatutukana nyinyi Waingereza.
Hamna kabisa.
Eh?
Basi baadaye tutawasiliana.
Basi sawa kaka bwana.
Naona kuna kibao cha mbuzi hapa.
Karibu. Ah, hichi sio cha mbuzi, ni changu nimenunua mimi baba.
Cha kwako. Sasa hicho ndio kuna nyimbo za zamani ziliumbwaga. Ziliimbwaga.
Ehe.
Ziliimbwaga.
Ndio.
Waliimba.
Ehe.
Waliimbaga hivi. Mkunana mkunwaji muona raha ni nani yo napendaga.
Ah. Ah.
Ndio hicho kibao cha mbuzi sasa.
Ni kweli sio unakuja kuja huko nyumbani ndugu yangu. Maana naona sasa kama mabadiliko yanaanza sasa hivi.
Hilo ondoa hofu bwana.
Usio unakuja tuchekiane kwenye WhatsApp yako.
Ondoa hofu bwana wewe. Bwana poa bwana.
Haya tuchekiane kwenye WhatsApp sasa baba, usio unakuja.
Unashia wewe bwana.
Eh baba.
Alafu mwanangu naye ujitahidi basi kuwekaweka vidonge kwa sababu gani?
Eh.
Rangi yako ni nyeusi sana. Kwa mfano unavyopenda kulala jikoni kama paka.
Ehe.
Mkeo anapika hapo kaona umelala kaeka mkaa hivi. Anaweza akachanganyikiwa akachukua kichwa akakitia katika jiko akajua wewe ni mkaa.
Wewe bwana umeniamulia sana wewe. Mke wangu. Njoo bwana. Pato kimeingia kwenye kazi. Ndio ujue wanaume kazi. Sio unaona kama vile mabwege mnakaa nyumbani. Hela sisi tunatupata bwana.
Niambie.
Tuna nyota kufuatwa na hela. Safi vipi? Sasa nakwambiaga mimi mwenzako kazi yangu hadi nyumbani. Mimi alwata ni hapa kijijini. Hela imenifuata mimi. Sio mimi nifuate hela.
Umezitoa wapi?
Sasa mtu wapi si mtu kaleta hapa.
Unajua mume wangu
Nini?
Kulima ulima. Shambani huendi. Zile unazipataje?
Ndio maana nikwambia mimi aluata ni mama. Jina lingine nataka kitoroli. Unajua maana yake? Imeingia hiyo bila kazi yoyote imeingia. Haya, sasa hivi ukisikia makelele huko anauliwa anauliwa. Ya haraka nzeganga. Leo kiukweli mke wangu tumelima leo.
Nimechoka.
Na kweli lazima utoke kwa sababu kutoka kule mpaka huku sio kudogo unajua.
Yaani hapa mimi nataka kwenda nyumbani. Maana kuanzia kule hadi huku bado naendelea tena kulima. Ah, mimi silimi.
Ah, sasa tena hatuwezi kulima, labda kama talima kidogo sababu ukiangalia ile ni 6 kwa 6 ile na kwa ngapi?
12.
Sasa 12 tumejitahidi labda tu kidogo tu tulime kidogo kwa sababu ya kesho mimi. Eh? Ah, tupunguze kidogo kwa sababu mimi kesho nina kazi zangu zingine nazifahamu mimi nazozifanya. Kwa hiyo kesho niwe free.
Ah, mimi nimechoka, mimi silimi tena.
Ah, mimi kesho nataka iwe sikukuu ya wafanyakazi.
Zamani kulikuwa kuna wimbo walikuwa wanaimbaga, ukipita kwenye mabanda banda ya CCM utasikia wanaimba mtu mmoja na mbwa mmoja kwenda kulima shamba, mtu wawili na mbwa mmoja kwenda kulima, watu wawili na mbwa mmoja kwenda shamba, kwenda kulima shamba, watu watatu na mbwa mmoja, watu wawili kwenda kulima shamba, watu watatu mbwa mmoja na mbwa kwenda kulima shamba, shamba moja watu watatu, shamba mbili kwenda kulima shamba.
Kwenda kulima shamba. Kwenda kulima watu wawili, mtu mmoja kwenda kulima shamba. Kwenda kulima shamba. Mtu nne, mtu mmoja na mbwa wake kwenda kulima shamba. Kwenda kulima shamba. Hapo bwana ndugu yangu nimeshukuru kitu kimoja ulivyoiunganisha hiyo kwamba mbwa mmoja na watu wawili kwenda kulima shamba tukawa kama ndo sisi. Watu watatu ndio tumekuwa wewe, mimi, huyu.
Si ndio watu watatu na mbwa mmoja kwenda kulima shamba, mtu mmoja na mbwa mmoja na watu watatu kwenda kulima shamba, watu watatu mbwa mmoja shamba moja kwenda kulima shamba, mtu mmoja na mbwa mmoja na watu watatu kwenda kulima shamba.
Sasa mbwa hapa hayupo.
Ah, sasa si ndio mbwa yupo, lakini sasa ndugu yangu tukisema tumchukue mbwa, tuchukue pua ya mbwa ilivyo, tukuchukue na wewe ndugu yangu tukuweke pale, sijibu liko wazi.
Sasa baba,
Ashemeji utane tu. Hawezi kufanana na mbwa mmeo bwana. Si wimbo.
na mimi hicho ndio kitu ambacho nasichokipenda kwa sababu unapozungumza mbwa mbele ya mke wangu, mimi huyu nimekabidhiwa tena kwa mahali. Tena nikapimwa mpaka akili, huyu ana akili kumgea mwanetu ndio napewa huyu. Sasa unaita mimi mbwa mwanangu?
Wewe naye sasa naye usitaki kujifanya msalabu mbele ya mkeo wewe. Wewe unajifanya msalabu mbele ya mkeo shemeji. Asitaki kujifanya msalabu kwa sababu kakuona wewe. Wewe si nimefika hapa naimba wewe ukadakia chorus.
Kwa mimi mbwa?
Sasa wewe ulivyodakia chorus maana yake nini?
Kipupo mimi mbwa?
Hii? Shemeji huyu vipi huyu? Wewe umedakia mwenyewe chorus hapo umejifanyia mstarabu. Mimi nimekuita mbwa nimeimba.
Sawa, mimi wakati tunakuja huku ndugu yangu nikajua wewe yani kiukweli kabisa nikajua yule nani yule kwenye katuni nani huyu? Huyu Lodi Lofa. Ilo pama lako na jinsi ulivyo baba, nikajua wewe Lodi Lofa, mashavu yenu, mambo yenu, yule katuni wa kwenye magazeti la sani.
Sasa na mimi wakati natokea kule hivyo nikasema, "Eh, wale mbona kama Zena na Betina?"
We
Nini?
wale wote ni wanawake, nani mwanamke hapa?
Ibaki hivyo hivyo. Ibaki hivyo hivyo. Tukianza kumtafsiri mwanamke nani mwanamume nani zitatoka ngumi. Ibaki hivyo hivyo.
Tuheshimiane bwana.
Ibaki hivyo hivyo.
Sawa, mke wangu. Nitoka kidogo kidogo, mke wangu enda nyumbani sawa. Mimi namalizana naye kidogo tu hapa. Wewe mradi kwamba uanze hata kubandika bandika vitu vingine sawa?
Ah, shemeji, ngoja mimi niwaache.
Mimi nakuja.
Ah, uondoke.
Angalia tena mke wangu eh?
Haya.
Sawa?
Haya, bye.
Haya.
Haya.
Naam bwana.
Ndio baba.
Ai bwana hii. Wewe bwana mkeo mzuri bwana.
Yule mke wangu mimi ni mzuri na ndio maana naona mpaka leo niko naye baba.
Ah, wewe bwana umepata mke. Yaani mkeo ana sura nzuri. Yuko shambani analima lakini sura kama katoka kuamka.
Yaani hicho ndio kikubwa kinachonifanya mpaka leo hii nipo kwake ndugu yangu.
Ah bwana wewe wake Mungu umepata mke mzuri wewe bwana. Mtoto ana mashavu yule.
Sasa usifikie huko baba.
Ah, mimi namsifia mkeo ana mashavu.
Kana puliza moto.
Ah, yule ya kupakia wanja.
Ila usimsifie sana, kila siku nakwambia ndugu yangu.
Eh bwana. Mimi bwana nimekufuata ndugu yangu na jambo langu. Kama unavyojua mke wangu mimi bed rest, alafu muda umeenda sana. Kwa hiyo sasa nikasema bwana, kama unavyojua hizi shughuli tena mambo yetu ya. Unitafutie mtu leo.
Na mimi bwana tushukuru kitu kimoja ndugu yangu Kipupo, labda nikwambie tu. Mimi yani katika mtu ambaye ninamkubali, naweza nikampa vyeo vyangu, si ndio? Labda nikampachika vyeo vyote. Nikamwambia huyu ndio jemedali, huyu ndio konki master.
Wewe bwana usiniite hilo jina ndugu yangu.
Eh?
Ah, mimi ugomvi sitaki bwana. Huyo blaza huyo. Kuna mtoto tu msanii wa mziki alikuwa anaimba akajichanganya katikati akajiita mamba akakikuta kwa blow. Huyo blow sio kutajwa tajwa katika mazingira hayo.
We bwana.
Huyo ni blaza, atakiwa tumuheshimu kama kaka yetu.
Kwa hiyo unaonaje huyu tukamuita labda blaza wa Tanzania au tumuite blaza gani sasa?
Kaka wa taifa. Sababu ukimuita blaza wa Tanzania utakuja kugombana na H Baba na mwanae anaitwa Tanzania wani.
Kwa hiyo ugomvi utakuwa kama tumeuhamisha.
Utahamisha ugomvi. Afu wote wanatoka mkoa mmoja hao, washikaji hao.
Ni sawa basi, ni bora heri ugomvi kwa kwetu sisi kuliko kuhamisha kwao.
Huyo blaza wewe Kamuulize mwanae Coco Beach, huyo blaza wewe. We, mtafutie mtu.
Sawa. Sasa baba, mimi nimekuelewa kitu kimoja. Kwamba leo unahitaji mtu, si ndio? Mtu baba, leo katika ratiba zangu nikiangalia mtu umepata.
Au sio?
Leo mtu umepata baba.
Au sio? Naona ulikuwa na preview yani.
Yaani niko na ngani nikitoka hapa ni convince wapi?
Yaani una zoom. Ulikuwa na mzoom.
Yaani kwa sababu hata wenzetu wanapoachia bomu wanaangalia leo bomu tuliachia sehemu gani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi nishajua hapa niende wapi.
Mtafutie mwanamke mzuri ndugu yangu. Sio unaniletea mwanamke yani akivua wigi, akigeuka hivi wigi linabaki huku, unaweza ukasema kavaa elementi, mwanamke haeleweki. Tafuta mwanamke mzuri.
Sasa kaka, nikwambie tu kitu kimoja. Mtu mzuri umempata na nitajitahidi mtu awe na sura kidogo ambayo kama unavyohitaji wewe. Sio tena kuletea mtu kama fungo, si unavyosema?
Ndio maana nakwambia tafuta mwanamke mzuri, mwanamke ambaye ana haiba. Sio mwanamke unamleta kama kavaa overall bwana. Lete mwanamke mzuri.
Basi sawa babangu. Mimi najitahidi kwamba wewe unanifahamu, mimi vitu ninavyokuletea hivi kila kitu kinakuwa kizuri. Si umeelewa?
Bado tunachunguzana.
Hii sasa bado kidogo niseme ni draft hivi ni vidude vya kuchezea visoda tuseme.
Ni shati hili mwanangu. Acha ushamba wewe.
Bana. Hapo kwa mimi mshamba baba. Basi nikajua hivi ni visoda, hii ni draft.
Acha ushamba. Acha ushamba. Kwa hiyo bwana jitahidi katika hilo jambo la kunitafutia demu.
Basi jitahidi baba, kitu kimoja kingine ambacho kukifanya wewe kama hii umegundua ndio biashara yangu iwe kubwa. Ongea na serikali, mke wangu afanyeje afahamu, kwa sababu hii mambo kumtoa kila saa pembeni inakuwa sio mzuri.
Hilo swala sasa mimi ninachokitaka mkeo mimi nitampa taarifa, lakini kipindi utakapokuwa umepata mafanikio. Sio umeshanielewa ndugu yangu?
Sawa brother.
Wewe ukipata mafanikio, mfano labda tumeforce katika hiki unachokipata, umenunua gari.
Ndio.
Upo katika gari unamuita mkeo. Mke wangu unaona ile gari unajua limepatikana na nini?
Ndio.
Ili gari limepatikana kwa sababu ya ukuaji. Si umeshaelewa? Kuna mwanamke atakayekataa gari?
Sawa sawa. Hawezi, hakuna wewe.
Gari lina nguvu. Wewe ukutane na mtu sheli upo kwenye bodaboda, yupo katika gari anakuambia sogea huko, sogea huko. Utamsikia kwenye gari analopoka. Wewe unajua mimi nani?
We nani?
Wewe si dereva tu unaendesha gari unauliza watu unajua nani? Usikute gari lenyewe la mkopo, gari lenyewe kakopa, ushanielewa?
Au la shemeji yake?
Gari lina thamani. Kwa hiyo ili tuweze kumconvince mkeo asikuone wewe jaujau miayusho, tutakapopata gari tunampa hiyo taarifa kwamba wewe ni quad professional.
Kweli brother. Ndio. Sawa sawa. Haina tatizo.
Twende basi, huku tunaenda mkeo kashafika mbali bwana.
Ni kweli baba.
Ni swala la kufanyia kazi, nachukua tena mkono.
Wewe ndio umenifanya.
Mimi nakufanyaje mimi?
Wewe ndio umenifanya. Kaka. Kaka?
Dada.
Sio dada kaka.
Wewe sauti yako inafanana na dada yangu binamu, ana sauti ya bezi hivyo hivyo.
Amna, nakuadia wengi ndio maana nasema hivyo. Naona nani?
Pumzika ndugu yangu.
Pumzika kaburini baba.
Naona jambo limeenda.
Kama kawaida mimi.
Una uhakika ndo huyu?
Si ndio huyo?
Nikuulize wewe umleta ndo huyu?
Wewe ndio ulionituma kwamba ukaniambia nikutafutie mtu huyu. Sasa ndio maana nikakuuliza ndio yeye huyu.
Sasa wewe
Wewe si umeniagiza ukaniambia nikulete huyu.
ndo huyu huyu.
Sasa je?
Sawa.
Bwana dada. Kila kitu.
Ushamaliza.
Mimi kila kitu.
Basi ndo huyu huyu. Ndo huyu. Wewe nani basi? Baadaye tutawasiliana.
Haina tabu brother.
Tutawasiliana baadaye.
Sawa, mimi niko hapa basi.
Wewe uende nyumbani sasa. Uko hapo unasubiri nini ndugu yangu?
Sawa.
Wewe uende nyumbani. Mimi nikimaliza shughuli zangu nakutafuta baadaye, najua nakupa wapi pesa yako.
Sawa. Sawa brother.
Au sio ndugu yangu? Maana unajua mapatano nchi kavu baharini kuvua.
Ni kweli kabisa.
Huku baharini tunaenda kuvua. Nchi kavu huku tumeshapatana.
Sawa. Sawa brother.
Hamna longolongo ndani.
Hakuna. Basi asante.
Ndugu yangu, au nipige na magoti? Si nimekwambia baadaye.
Basi basi basi.
Au nikupe asante hela nisikupe?
Basi.
Baadaye basi.
Uende nyumbani.
Sawa sawa brother.
Ah. Wewe unajua utaumia bure. Wewe unajua utajiumiza. Sasa mwanangu hata ndani sijaingia unachungulia. Mimi niko sebleni ujue hivyo.
Kumbe kuna nini hapa?
Nikuone wapi? Mimi nimekuhisi tu ndani sijafika. Wewe usijipe kazi mbili mwanangu. Hiyo kazi unaotaka kuianza sasa hivi hiyo itakuumiza hiyo. Wewe nenda nyumbani nimekwambia. Soko huko unasubiri nini sasa? Msubirie basi hata niingie. Ndani kwenye sijaingia niko sebleni. Wewe ushafika dirishani.
Sawa.
Wewe utajiumiza mwanangu wewe. Yaani hiyo sasa mwanangu unatangulia stendi afu nauli ninayo mimi. Fanya kitu kimoja tu wajue kitu kimoja. Kitu kimoja ndo kikutoe kwenye maisha. So wewe mara hiki unafanya hiki unafanya. Wewe utajiumiza wewe. Huyu jamaa vipi huyu? Au supu kongolo huyu? Wewe nani? Wewe baby. Ingia chumbani hapo. Ingia chumbani kabisa, chukua kanga kabla ya kufanya kitu chochote, ziba dirishani na mimi hapa naziba mkeka kwenye juu ya dirisha. Sasa habari za. Sikia.
Ila mwaneno anazingua ujue hapa kijijini. Katika harakati zake anazoniletea mwisho wa siku mpaka anakuja kuingia mtaani kwetu, yani anamkwadia dadangu mimi. Yani mimi sijamind anapokuambia.
Hujamind? Wewe hujamind? Yaani ukisema hujamind ni kwamba umependa. Ongea vizuri, sio naambia sijamind. Yaani kama hujamind umefurahia na hicho kitendo kinachofanyika.
Au sio?
Alafu isitoshe huyo Kidu unamzungumzia wewe yani. Alichokufanya wewe kitu gani mpaka unakuja hapa maskani eti oh mwaneno kazingua, mwaneno kazingua, kazingua kitu gani hasa?
Kidu kazingua kwa dadangu ujue. Yesu mtu akwenda kunidalalia mimi, yani anaenda kunidalalia mimi, yani wewe mpaka mimi mwenyewe haufii yani.
Kakudalalia wewe? Kwa mwanangu kelele zote hizo unazoleta kwa dada yako kudalaliwa.
Kamdalalia dada yangu afu yeye mwenyewe anachukulia poa na nyonyea, yani kwamba mimi naongea wewe kipupo unacheka unachukulia baridi tu, si ndio? Au sio?
Yaani mambo ya kishamba hayo, ushaelewa? Au maswala sio kukaa unamchunguza chunguza dada yako, dada yako sio kapita huko kutafutiwa mtu, mambo ya kijinga. Ushaelewa mwanangu? Wewe unachotakiwa dada yako kama kapata bwana hapo ufurahi. Ushaelewa bwana? Kwamba dada yako kapata mtu hapo unastirika, wewe hutaki kuwa na shemeji.
Alafu isitoshe ndugu yangu, hilo sio swala la kuleta hapa kijiweni. Yaani wewe uko unakuja hapa unaongea vitu vya maana tu bwana mwanangu, Kidu kanizingua kitu fulani, labda vitu vingine vidogo vidogo kakuibia. Unajua kuzungumza masuala ya dada yako hapa? Uone kama huja kujifezesha tu mwanangu. Yaani wewe ungeongea vitu vya maana mwanangu, alafu mimi nakwambia kweli, huyo Kidu jinsi ninavyomkubali Kidu hapa kijijini. Ah wewe acha mwanangu kipupwe, yani namkubali vibaya mwanangu Kidu kipupwe.
Ai!
Namkubali Kidu mimi wewe.
Sasa mwanangu wewe ukiona mtu hapa anamchukia Kidu boy, si umeshanielewa?
Ndio.
Huyo mtu lazima atakuwa mkono wa bilika.
Sio mkono wa bilika, huo mkono wa sweta.
Mkono wa sweta. Wewe unamchukia Kidu? Kidu ana ubaya gani? Kwa kosa gani kumkuadia dada yako?
Sema mimi nakwambia ni vipi? Au sio? Shukurini mimi huyu sijamkuta hapa. Lakini kama ningemkuta hapa, leo alikuwa anaongeleka mengine. Yaani mimi nakwambia.
Afu nini mwamba?
Amini. Afu mwambieni na ule dada mwenzenu.
Ah.
Sio hivyo mwanangu, wewe naye unazingua mwanangu, hata dada yako atakao mkalie mwenyewe au?
Poa.
Fresh tu mwanangu.
Yule bwana unajua ni mtu mpumbavu sana. Wewe huwezi kuja kulalamika maskani au Kidu boy kwa kamkuadia dadangu. Mwene dada yoyote hawezi kukosa shemeji. Toka tunazaliwa tunaambiwa hizo kauli.
Kauli
Kidu sasa hivi ameamua kujiajiri.
ndio.
Serikali inatakiwa imjue Kidu aingie katika masuala ya kulipa kodi.
Ndio hivyo hivyo.
Au hata na ofisi. Mimi nilifikiri nataka kuzungumza jambo la maana. Jamani vijana wenzangu, kwa jambo analolifanya Kidu hapa kijijini, tumtengenezeni kijiofisi, ikiwezekana pale serikali ya mtaa awe naye na kiframe pale pembeni.
Ndio.
Ni kuwadi.
Sawa sawa.
Umeshaelewa? Anafanya ukwadi professional, anafanya ukwadi wa kimataifa. Yule hata kama wanampata huko mjini, kuna watu mjini huko, kuna wasanii wanaishi kwa ajili ya ukuadi. Wanakuadia watu huko mjini, hao wanamuziki sijui nini. Wanaishi, wanajenga, wanatajirika kwa sababu ya ukuadi. Serikali hii sehemu hii fursa hawajaiangalia kwa jicho pevu, hawajaiangalia kwa jicho la tatu. Serikali inabidi hata bungeni ipitishwe bajeti ya makuadi, wachukuliwe vijana, wapelekwe VETA, kuwe na kitengo cha kufundishwa jinsi ya kuishi katika mazingira ya ukuadi. Itanusuru kuacha vijana kukaa maskani kuvuta bangi. Umeelewa ndugu yangu?
Hapo mimi nimekuelewa.
Umenisoma vizuri. Kwa hiyo kama mimi nitapata nafasi, nikipata nafasi ya kukutana na mheshimiwa yoyote, nataka ili swala liingizwe katika mswada.
Nimekuelewa vizuri sana.
Umeshanielewa?
Ndio.
Ile mwaka wa pesa tuwekee kipengele cha ukuadi kiwe kinafundishwa shule za msingi.
Watu wafundishwe ukuadi kuanzia shule za msingi mpaka form 4, kwenye mtaala wa shule iwepo.
Watakuwa wamefika juu mapema, wanajua kila kitu kinachoendelea.
Ukitoka pale tayari unajiajiri. Kidu anaendesha maisha yake, maskini ya Mungu. Hategemei mkaa yule.
Yaani hapo mimi nimekuelewa ni bila ya shaka. Na jinsi unavyoongea wewe, leti kama ningekupa dada zangu wengine sijaozesha, yaani mimi ningekuozesha hata damu mmoja.
Sasa kwenda kuniozesha hapo ndo ningenuka. Yaani ama swala kuniozesha kidogo labda uniozeshe vipi yani?
Yaani sio kukuozesha uoze, yani mnaoana, unamuoa dada yangu.
Useme namuoa. Maana sasa ukisema tunaoana tena.
Ndugu yangu naoga.
Bwana, mimi nina baridi mwenzio. Mimi kuoga mwili mzima. Yaani leo naweza nikaamua naoga nani usura. Kesho nikija naoga mkono huu, kesho nikija naoga mkono huu, kesho kutwa naoga mguu, naoga mguu. Zikifika 5 days tayari nimemaliza kuoga.
Mimi mwenyewe ndugu yangu sikufichi. Mimi naoga kwa shindikizo la mke wangu tu kiukweli. Kwa sababu nikilala naye ananiambia mimi nanuka, nikaona ngoja nianze kuoga.
Mimi siogagi mzima mzima, nijiingize kwenye mimaji hivi. Binadamu kaumbwa kwa udongo wewe. Leo niseme niingie kwenye mimaji nikimomonyoka. Lazima nioge taratibu niuvizie udongo usije sisi ni udongo.
Kweli.
Sisi tumeumbwa kwa mavumbi bwana.
Kwa hiyo umegundua kwamba ukiweka uso ukimongonyoka uso unajua mkono unabaki.
Kwa sababu toka nilivyogundua katika vitabu kwamba tumeumbwa kwa udongo, basi mimi na maji ni mwiko.
Bora utoke mkono labda umeosha mkono.
Ndio maana na testi sura. Mfano kama hapa kwenye sura isingemongonyoka sura, naona udongo bado uko skangaga, udongo huu wa mfinyanzi, udongo Ulaya, udongo la simenti, dongo la zege.
Kwa imara.
Nabii ndugu yangu.
Masuala ya kuja nyumbani mimi nishakwambia toka tunaongea pale siku ile. Baba, usione unakuja pale nyumbani. Tuwe tunakutana juu kwa juu. Si ndio tulivyoelewana?
Sasa mimi ningekupataje na wewe simu una?
Ndio maana nikwambia nitafute simu ya WhatsApp.
Sasa si ndio mpaka mambo yatakavyoenda kuwa vizuri. Sasa hivi si bado tupo katika mchakato. Sasa hivi tupo katika mchakato. Sasa wao wanataka tufikie 10 wakati ili moja yenyewe hatujamaliza, 3 hatujamaliza, 5 hatujamaliza. Mambo ya WhatsApp ni mambo ambayo ya taratibu. WhatsApp ni kitu ambacho kinahitaji muda mrefu, mjipange. WhatsApp sio kitu cha kukurupuka tu. WhatsApp sio kitu cha mchezo. Kupata WhatsApp ni kitu cha hatari. WhatsApp lazima utulize akili yako. Kumiliki simu ya WhatsApp, WhatsApp ni gharama. Lazima utulie, uwe na subira. Sio tu kirahisi rahisi upate WhatsApp. Kwa vipi bwana wewe?
Nimekuelewa ndugu yangu, na ukiforce ndugu yangu nilivyoangalia.
Utatokea pabaya.
Sio pabaya mimi, wewe nakwambia wewe yani. Wewe ungekuwa msemaji wa Simba. Leo umetokelezea baba. Pa maishati yani Simba mtupu. Leo umetokelezea.
Wanataka sana pale, sema naogopa tutaenda kulogana na Manara. Sasa nikaona kwa sababu mimi ni shabiki wa Simba, mshabiki wa Dar, mimi nimeona niwe msemaji mkuu wa familia yangu.
Wewe sio wale wanaokaa kwenye familia wana discuss vikao ukaja kuambia bwana kama msiba umetokea mpaka chukua vikombe nani msikitini.
Msikitini. Mimi msemaji wewe, nitachukuaje vikombe na maturubai msikitini? Mimi mratibu. Kama wewe ulivyokuwa sasa wewe mtu wa nani wewe unaonekana ni Yanga.
Mimi ni Yanga kwa Yanga.
Yanga damu.
Yanga.
Na mimi huku Simba damu. Basi leo mashabiki wa Simba wakae Simba na mashabiki wa Yanga wabaki Yanga.
Tukae Yanga.
Sasa unaelewa bwana?
Ndio baba.
Tuje katika pointi ya msingi. Pointi ya msingi sasa hivi ndugu yangu mimi nimechoka. Nimechoka hivi visichana vidogo vidogo. Kwa hiyo ndugu yangu nikaona nikuite hapa tunong'one hili jambo kidogo. Sasa hivi nataka kubadilisha formula. Sasa hivi kitu ninachokitaka ndugu yangu, tutoke katika visichana vidogo vidogo vinasumbua, tuingie katika mamama mijitu mizima. Hivi visichana vinasumbua sana.
Yaani hapo ndo umegundua. Kwa sababu hivyo visichana vinanitukana.
Ehe. Sasa nikaona tutakapotafuta watu wazima, si ndio? Tutakapotafuta watu wazima, watu wazima ni rahisi kuwashawishi kwa sababu watu wazima wameshakata leakage. Mtu mzima anaweza kakata miaka 7 hajawahi kuambiwa bibi mambo. Mtu mzima anaweza kakaa miaka hata 10 hajaambiwa bibi nakupenda. Kwa hiyo wewe hutapata ugumu katika kazi yako ya ukuadi.
Huku nakumbuka hata Bibi Kidude alikuwa anakaa huku.
Mabibi wote.
Wengi maarufu Bi Cheka alikuwa anakaa huku.
Mabibi wote.
Bibi yule aloshinda kwenye nini si Bibi Bomba anakaa huku.
Mabibi wote.
Bibi nani yule Nyamsumi alikuwa anakaa huku.
Bibi mfuga mbwa mwenyewe alikuwa anakaa huko.
Alikuwa anakaa huku.
Bibi Nyao ile wa Sinza alikuwa anakaa huko.
Oh, alikuwa anakaa huku. Kwa hiyo hapo alikuwa anakaa huku.
Bibi Titi mwenyewe alikuwa anakaa huko.
Kwa hiyo nimegundua kuna urahisi mkubwa wewe kupata mabibi.
Na wewe ukifika ili sasa usipate tabu, wakikuuliza huyo kijana anafanya kazi wapi, waambie alikuwa mjini katika kampuni za Mission Town.
Mission Town? Umefanya kazi Mission Town?
Mimi ndo nilikuwa fomeni pale.
Mimi nakumbuka baba yetu mdogo alikuwa anakujaga huko anatuambia kabisa. Baba anamuuliza wewe mwanao uko mjini anafanya kazi gani? Baba mdogo anamjibu mwanangu anafanya kazi Mission Town.
Mission Town yani Tanzania nzima mimi pale mjini ndo nilikuwa foreman wa Mission Town.
Bwana.
Yaani kwenye kampuni ya Mission Town wa michano.
Hongera baba. Hongera baba. Hongera baba.
Uingizwi katika ile kampuni ya Mission Town pasipokuwa na idhini yangu mimi. Sasa wamama wote wanajua Mission Town kwa sababu watoto wote waliokuwa wametoka vijijini wameenda mjini kutafuta maisha, wanaambiwa wazazi wao wanafanya kazi Mission Town. Kwa hiyo wao wazazi wanajua Mission Town ina hela.
Kweli kabisa. Sasa umeacha vipi wewe?
Ah, mambo ya kodi sasa mheshimiwa toka kaingia tena hamna madili madili tena, nikaona niache nao ni zangu kijijini nije kupiga biashara zangu zingine.
Ngoja niachane nayo. Sawa sawa.
Ehe. Kwa hiyo sasa ndugu yangu mimi naona ile jambo ukilifanya hivyo litakuwa zuri.
Ah, hiyo mimi naona halina tatizo. Cha msingi kwamba wewe tu kunitegemea mimi, sababu hii kazi mimi unaelewa, mimi toka muda ninayo. Nina certificate nini? Certificate Certificate nazo kupitia kazi yangu hii naofanya.
Una certificate.
Kwa hiyo mimi hicho akijaribika kitu, niaminie, nikubali mimi, litakuwa limekaa sawa kwa kesho.
Sawa. Basi hilo limepita. Ukikamilisha hilo mimi ninachokitaka ndugu yangu sisi tuunganishe nani mchanga. Tuwe kama Zanzibar na Tanganyika.
Sawa, mimi nitatoa mchanga au utatoa?
Natoa mchanga na mimi, wote si walitoa mchanga wale.
Sio chungu.
Ah, wewe unatoa chupa, mimi natoa chungu.
Ah, sawa, ili
Sasa ukiniambia wewe utoe mchanga, mimi nitoe hela. Wote wale walitoa mchanga. Sema wewe mchanga wako unakuwa kwenye chupa, mchanga wangu mimi kwenye chungu.
afu tunaunganisha hapa.
Unauchota tunaumwaga hapa kwenye mpaka.
Sawa.
Kwa hiyo inakuwa ni kama Tanganyika na Zanzibar.
Haina tatizo ndugu yangu, hapa tuunganishe sasa hapa.
Sasa wapi patakuwa Tanzania bara?
Tanzania kutakuwa huku.
Huko ndo kutakuwa Tanzania. Huko ndo tutakuwa sisi wa Zanzibar.
Jinsi nilivyoangalia ni mweupe kidogo, unafanana na Wazanzibari. Wewe utakuwa huko, sisi weusi kama mpira baskeli ni wa Tanzania huko.
Mtabakia huko Tanzania. Sawa, hilo limepita. Mimi huku basi nitawasiliana na kina Faki Simba, tujue tunafanyaje huku Zanzibar kwa ajili ya kuweka mambo yetu mengine ya dawa tu tunauzia huku huku.
Utakuwa mix kama makande. Basi sawa, mifupa mtakuwa mnatengeneza huko huko. Huku msilete mifupa, hata kwa makubaliano mtaleta huko mifupa.
Sawa sawa.
Haya baba.
Mama fresh tunaongea naye. Haina shida.
Kaka, kila kitu tayari.
Karibu. Ah, sasa mama, ingia mlango ule pale ule. Huo mlango ulikuwa wazi ule. Umo ghetto.
Chumba chenye maandishi maandishi.
Ike.
Eh.
Basi sawa.
An.
Fanya haraka usichelewe basi.
Ah mama basi utajiandaa kabisa eh.
Haya.
Bwana.
Kaka.
Fanya hivyo basi.
Ah, sawa.
Sema wewe naye uende mwanangu, usije kuja kuchungulia yule mama mtu mzima.
Ah, mimi siwezi kuja baba.
Mimi nakujua ujue vizuri.
Mimi huyo ni mama yangu.
Ah, uende nyumbani basi.
Sawa baba.
Uende nyumbani basi.
Mbona tutakaziana kuondoka nyumbani, nimekwambia naondoka.
Mbona uondoke? Nakujua sasa kwa sababu nakujua. Sema fresh maza huyo.
Ah, huyo fresh.
Au sio?
Odi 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 odi. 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 Odi odi. Mzee Mtula.
Karibu. Karibu.
Asante. Ah. Vipi ndugu yangu?
Karibu mwenyekiti. Karibu.
Sasa hivi. Ah, pole kwa usumbufu.
Ah bwana. Karibu pako hapo bwana. Ndio.
Nashukuru, nashukuru.
Haya mbele ndugu yangu.
Vipi? Bwana, kilichonichanganya hivyo kutokea na mimi imenitokea.
Tokea lini tena?
Toka juzi, leo na siku ya pili hajaonekana.
Ah. Leo siku ya pili.
Siku ya pili.
Mkeo. Lakini bwana mimi mtu mzima nadhani. Lakini sasa hivi hapa kwa mzimu wetu kuna tambiko zinatakiwa za kila mwaka hapa. Tujafanya siku nyingi sana. Siku hizi mambo ya kidigitali. Watu wamkuacha mizimu waone hatari. Sasa ndugu yangu, wazali na wewe mwenyekiti amekukuta, inabidi tuwe waangalifu. Kwa sababu ikiwezekana itisha wazee wa kijiji tukae, tuzungumze, tuchangishane pesa, tufanye shughuli malizike ya kimila, tufuate kama wazee wetu wa zamani walivyofanya. Ala sivyo kila siku toka matatizo yao wake zetu, kesho kutwa watoto wetu, itakuwa hasara. Unaona bwana?
Bwana, basi itabidi sawa. Uliniambia hata mimi kweli nimeliona, kwa itabidi niite mkutano wa wazee wa kijiji tuliongelee swala hili.
Sawa. Maana mkutano wa kijiji kitu muhimu sana. Kijiji hasa wazee wa kijiji, hamna hata mzee mmoja wa kijiji asiyejua pale. Wote wanajua isipokuwa sambo siku hizi tena.
Wale wanaacha mila pia.
Siku hizi kaka hawali chai miogo siku hizi au mbao, wanakula chai mikate siku hizi.
Sawa ulichoniambia. Itabidi niende serikalini nikalifanyie kazi pia.
Uambie lakini kwa mantiki nzuri, maana serikalini hawaamini mzimu, hawaamini mchawi. Sawa? Kila kitu hawaamini wao.
Na sawa.
Labda hapa kijijini, serikali ya kijiji labda anaweza kufikiria, nyinyi wazee viongozi wa kijiji. Haya mambo ya kijiji sio serikali, sio kitaifa.
Sawa sawa.
Leo mke wangu, juzi mke wangu mimi, leo mke wewe. Uko mbele itakuwa mke katibu, itakuwa maisha gani? Ndugu yangu fanya hivi.
Lakini mzee Mtula mila pia anajua serikalini. Mila.
Bwana, mimi siongei mambo mengi sana. Serikali bwana mila, mambo ya mila hawajui.
Basi ngoja basi nirudi tuifanyie kazi ili mradi tupate jawabu. Na mimi niendelee kutafuta kwanza.
Haki za binadamu, unajua mtu kama vile wenzetu ukimchanja tu kama haki za binadamu unamnyima raha haki za binadamu. Haya ndugu yangu, pole sana.
Haya basi mimi haya nashukuru.
Sawa.
Asante. Haya kwa heri.
Haya bwana. Pole sana.
Vipi maana siku mbili mzima nakutafuta, nimezunguka mote sikukuona. Kulikoni?
Mume wangu, mimi nimetoka hapa, nimeenda kisimani pale, wala sijielewi elewi kwanza.
Kwa hizo siku mbili
Siku ngapi? Siku mbili.
nimekutafuta sikukuona hadi hivi saizi nakukuta hapa. Kitu gani ambacho kilichokukuta mpaka ikafikia hiyo?
Mimi mbona nipo hapa hapa, ila tu nilikwenda kisimani pale nachota maji, basi nasikia hali mbaya, kichwa kinaniuma, miguu inatetemeka, basi hata sijielewi elewi.
Huenda hapo kisimani kuna labda kuna vitu vya kukutanisha kweli, lakini najua umechoka. Mimi ngoja nikuandalie kidogo chochote ili upate kula, upate nguvu, ili unielezee vizuri zaidi. Kwa nikufanyie mpango kidogo upate.
Ah, mama. Vipi?
Mbona furaha hivi vipi?
Ah, mimi fulani nikikuona tuna nyimbo zako hizo. Mimi natoka kule nyimbo zako kabisa zinanishawishi mama.
Najua kuimba eh?
Mama unajua kuimba mama? Yaani natoka kule navisikia nyimbo vyako tu.
Ndio maana mume wangu Mtula kanipenda.
Naona hata mimi mwenyewe mamangu. Na naishi ndio chanzo cha kupenda mzee Mtula iko. We mama ukienda kushindana unashinda.
Kweli.
Haki ya Mungu nakwambia.
Niambie.
Mama bwana, kitu kimoja labda nikwambie ambacho wewe ukifahamu au ukijui. We mama ni mzuri.
Nashukuru kwa uzuri.
Katika kijiji kizima mama sijaona mwanamke mzuri kama wewe. Na una macho mazuri mamangu kama ya ng'ombe kwanza. Hapa nikwambie hiyo.
Ushanitukana, sitaki.
Ah, ya nimekaa ng'ombe haya.
Umeshanitukana.
Ah, basi nimesahau kidogo mama. Wewe una macho mazuri kama pundamilia mamangu.
Hapo nitaelewa. Wako umesema punda milia.
Sasa sawa. Sasa mama mimi nachokukubali wewe kitu kimoja kwenye upande wa kukubali. Simenielewa? Sasa kuna mtu amekuelewa wewe. Amekupenda na kukaa na wewe.
Mtu gani huyo?
Mabwende.
Magwende. Si yule, si Chidi unasemea?
Ah, Chidi watu wawili ushawataja, Chidi na Magwende si tofauti. Chidi na Magwende.
Ah, yule, angalia yule.
Mamangu. Ndio huyo huyo. Gwende. Yule kakuelewa.
Yaani ananipenda.
Yaani ndio anakuelewa wewe.
Lakini mimi na mume wangu nayempenda, Tula wangu jamani. Na umesikia? Mimi mzee Tula nimempenda, siko kipato siko uzee wake. Lakini huwezi jua, ndio maana nimempenda yeye. Vijana mna nini sasa hivi? Mnasubiri kuongwa tu.
Ni kweli lakini usio msubiri kuongwa. Huyu yani mama yeye. Yeye huaga akai na mtu siku 3, siku 4, siku 6, au sio bwana?
Unanidanganya.
Yeye ni siku 2 tu mamangu, naishi naye siku 2.
Magwende.
Kwa Magwende.
Ile handsome.
Handsome boy kuliko hata mimi. Sura baba yangu kabisa hii. Sura ngumu kau kutaa zambi. Magwende mzuri mama. Asikwambie mtu. Wanamgombania Magwende. Twende.
Lakini tuwapata dhambi.
We mama una zambi mama, zambi? Zambi nazo mimi. Mimi hata huo mlengo wa mlango wenyewe wa pepo sijui kama nitauangalia hivi. We mama una zambi. Zambi mimi, una zambi. Zambi kukubali tu nitende ndio kukuzambi. Zambi nimeanza kukushawishi na nishakulia vyombo. Yaani mimi nikimtongozea mtu afu mtu akakubali, mwanamke akakubali. Mimi najisikia burudani, utafikiri naenda kuna nini mimi hapa. Let's go mama.
Kwa nini hiyo ndio sio siki hapa? Hata kitokea mume wangu tambe na kununua mboga.
Eh? Ah, okay. Yaani nipigie huko. Twende.
Ndio huko.
Eh, huko.
Kwa nani nisubiri?
Yeye anakusubiri.
Wewe ulikuwa wapi? Siku tatu ulikuwa wapi? Na kuuliza wewe siku tatu ulikuwa wapi?
Mume wangu.
Mume wangu nini? Huna jibu, ulikuwa wapi niambie?
Mume wangu. Mimi nilikuwa kisimani.
We, usinichezee mimi.
Mume wangu,
Usinidanganye tafadhali, usinidanganye. Ulikuwa wapi? Niambie moja kwa moja ulipokuwa wewe. Ulikuwa wapi?
mume wangu usiwe mkali.
Nani akakubali kwa mke wake akakaa nje siku tatu sija kuona. Leo unakuja hapa siku sio mkali.
Mume wangu usiwe mkali.
Kwani sio mkali?
Nilikuwa sijielewi, mimi nilikuwa kisimani.
Ulikuwa wapi ujielewe wewe chizi?
Mume wangu samahani.
Wewe chizi? Nakwambia hivi, ujielewe wewe chizi. Ulikuwa wapi? Hebu niambie.
Wangu, sikiliza mume wangu. Mimi nilikuwa kisimani.
Kisimani unafanya nini siku zote tatu umekaa? Umenasa au umetumbukia?
Ndio maana nakwambia mume wangu mimi sijielewi. Hata hapa yenyewe ninapokuambia sijui nashangaa nimefikaje. Ndio nashangaa, yaani nimefika tu ghafla mume wangu, usiwe mkali.
Unashangaa umefikaje hapa? Una uhakika na unachokinena?
Sijielewelewe hapa nilipo mume wangu, hata kichwa kinaniuma, kinauma. Jamani, sio kizunguzungu mume wangu, usiwe mkali.
Lakini mke wangu sikiliza. Pamoja na yote. Inawezekana hapa, inawezekana sikukatali sana maanake hapa pana kisima kina mzimu hapa. Umesikia?
Mizimu.
Palikuwa na mzimu hapa kisimani. Sasa siku nyingi sana za babu zetu hapa walikuwa wanatambika hapa. Wachinja ng'ombe hapa, wanafanya kila kitu hapa. Hapa. Lakini sisi kwa kizazi cha sasa hapa hatupatendei haki. Inawezekana jambo hilo lipo kweli hapa. Tuambiwe sisi. Isi kama ndio hiyo mambo yanakuja tena kwa sababu tumeasi. Sasa sikiliza. Ngoja tufungue mlango tuingie ndani tukazungumze vizuri. Ndio nitajua huko huko. Oh, mwenyekiti.
Be, anze Mtula.
Hali yako? Mzima.
Mzima, shikamoo.
Marhaba za masiku.
Nzima, sijui nyinyi.
Ah, sisi hatujambo.
Gharama Mtula.
Nzuri, shikamoo.
Baba, naona mifuko mifuko mnaelekea hivi safari ya haraka haraka.
Tunahangaika ndugu yangu. Hali yetu ni kwa tete. Ndugu yako huyu alipotea siku mbili nyumbani. Sasa toka amerudi kichwa kinamsumbua sana. Sasa tunajua mizimu ndio tunaenda kumtafuta vipuchupuchu hivyo angalau tumsaidie vidawa viwili vitatu, pengine atasikia nafuu. Na mimi mwenyewe hali yangu kidogo imekuwa nzito kidogo. Kwa hiyo ndio hivyo.
Kwa kweli hiki kijiji chetu matatizo ya kupotea potea haya yamekuwa mengi sana.
Haya bwana.
Haya.
Sisi tunakwenda zetu bwana.
Haya.
Nashukuru umeitikia wito na umekuja muda muafaka, wakati muafaka, eneo muafaka, saa muafaka majira muafaka, eneo muafaka, mazingira muafaka,
Sawa sawa. Kabisa. Sawa. Ndio. Sawa.
Hali ya hewa nayo muafaka,
Yaani kwa kifupi wote tuko kwenye mwafaka.
kila kitu ni muafaka. Sasa Usiku wa jana sijalala.
Kwa nini?
Usiku wa jana sijalala, nilikuwa ninakuperuzi wewe Google. Nilikuwa nakuangalia sifa zako, rekodi zako, CV zako. Lakini nahisi kuna vingine umevibana. Najua mambo ya profaili.
Sasa.
Najua. Kwa hiyo chanzo cha mimi kukuita wewe uso kwa macho tuonane ili unielezee mengineyo ambayo siyajui.
Asante babangu. Unajua sasa hivi kwa hii kazi ninayofanya mimi, hii kazi sasa hivi imekuwa ni kubwa, ina wigo mpana kabisa, labda sijui nikwambie. Hii watu sasa hivi wanaipapania hii kazi. Kuna watu wakubwa wanaifanya hii kazi ninayofanya mimi. Kwa hiyo nilichokiona kwanza nikasema kuna vitu baadhi niviweke mule na kuna baadhi niviweke kama kabineti pembeni. Simenielewa bwana? Kwa hiyo hiyo kwa sababu ya kulinda heshima yangu na kazi yangu. Sasa labda
Ningejuaje sasa hayo?
hasa nikuanzie na CV yangu moja kabisa kwanza. CV yangu ninaweza nikamleta mwanamke kwa gharama zangu bila wewe kuhusika na chochote kabisa.
We.
Hiyo ndio CV yangu ya kwanza. CV yangu ya pili, ninaweza nikakutongozea chizi wewe akakuelewa kwa muda mchache tu na nikakufikisha mpaka ndani.
Mimi sitaki machizi. Mimi sitaki machizi.
Wewe unataka wale wa wazima. Sawa. Kingine nina uwezo blaza, CV yangu nyingine nikakutongozea kikongo wewe kikaja hapa na nani yake na mkongoja kabisa mpaka ukaingia naye chumbani bila wewe kuongea chochote kabisa.
Hao nyoso makunyanzi hivi. Mimi sitaki makunyanzi.
Kingine ambacho cha mwisho kabisa ambayo hichi inakuwa kama silaha yangu, hata kwa wasanii wa muziki tunaona silaha zao wanazo. Hii ya mwisho kwamba nina uwezo nikazima ngoma, nikamchukua mwanamke nikasema naenda kuamba ngoma. Nyuma huko naomba ngoma, kumbe mimi nishampeleka kwa sehemu za watu blaza. Hiyo ndio CV yangu kubwa na silaha yangu kabisa ambayo nitosha.
Aise. Hiyo sijaiona Google hiyo.
Hiyo huwezi kaiona, ni silaha zangu hizo.
Yes. Sawa sawa. Sasa mimi sidhani kama jina langu kwako litakuwa geni. Japo uwaga unanionaona, lakini ukisikia na jina pia itakuwa vizuri. Mimi naitwa Don Vasquez.
Don Vasquez.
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 Don Vasquez.
Don Vasquez.
Kama unaijua Tabata vizuri, ukishakata kona hivi unatokea Mawenzi kwenda Kimanga, kuna sehemu kunaitwa Doni, lami imeishia pale, serikali imekata pale lami, imenisusia mimi niendeleze lami mwenyewe kwa sababu nina hela.
Sawa sawa.
Ile sehemu hadi makondakta wanauliza Doni, Doni kwa Doni.
Shusha.
Doni ndo mimi.
Naisikiaga tu hiyo blaza, ni Don kwa Don.
Ndo mimi. Na pale nilipanunua kipindi niko Marekani, Las Vegas, California, MGM Grand, wakati namfadhili na mpromoti Mike Iron Chuma Tyson.
Sawa sawa.
Al-Ustadh Abdul Karim Abubakar alipobadilisha dini hiyo. Kipindi hicho ninampromote alikuwa na miaka 20, kachukua ubingwa wa dunia heavyweight MC. Hatari hiyo mwanangu. Tyson huyo enzi.
Wewe ni Don kumbe yule?
Mimi ni Don King sasa.
Don King ni wewe?
Ndo promoter wake Tyson.
Bwana, kumbe inawezekana hii ikawa ni ndoto yangu kubwa. Nimefanya kazi vizuri mpaka namtaka kumfanyia kazi Don sasa.
Kipindi hicho nilikuwa nafuga minywele afu naweka mvi hivi. Mvi za kupaka.
Bwana.
Don King mwenyewe. Baada ya kumalizana na Tyson pale, nikaama zangu California kule, nikaingia zangu katika nchi yangu ya Tanzania, nikafungua kiwanja cha michezo kikawa kinaitwa Don Bosco.
Don Bosco naisikia hiyo brother, ni basketball eh?
Ya mambo ya kudanki danki hivi rebound hivi nini.
Basketball.
Ya. Kwa hiyo hicho nafikiri unakijua hicho kiwanja.
Hapo brother nishakufahamu. Ila kitu kimoja tu brother, bana nikuulize. Baada ya kuingia nchini kwako ulikuwa ushawahi kuwa producer brother? Sinasikiaga wewe Don Kiwango.
Huyo sio mimi.
Hujamrekudia Dulla Makabila wewe?
Havinihusu visingeli. Labda nikwambie kitu kimoja. Yaani vijana hao itakuwa vijana wanaotumia jina langu. Unajua mimi jina langu limependwa kutokana na nimelikuza kubwa. Kwa hiyo vijana wengine wanalitumia tumia.
Sawa sawa.
Kuna kipindi mimi mwenyewe lakini niliamuaga, nilikuwa nafanya muziki kidogo nikaacha, unajua ile mambo ya kugusa gusa kila kitu, nikawa naitwa Don Dada.
Don Dada.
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 Nilikuwa napendwa na wanawake, kwa hiyo nikawa naitwa Don Dada.
Don Dada. Sawa sawa brother.
Sasa pamoja na ukubwa wa jina langu, pamoja na kufanya vitu vikubwa Marekani, nimefanya mambo makubwa MGM Grand, nimefanya mambo makubwa kwa Tyson, nimefanya mambo makubwa Don Nimefanya mambo makubwa basi Tanzania nzima kwa ujumla. Lakini mwanangu, huwezi ukaamini, pamoja na utajiri wangu, mihela nilionao, sifa nilionao, ukubwa wa jina langu, lakini mimi mwanangu domo zege.
Wewe domo zege blaza?
Wewe sasa shusha sauti, majirani wasikusikie. Shusha sauti, mimi domo zege. Domo zege. Ndio sababu mimi nimekuita wewe.
Wewe chapati mandazi.
Yaani domo zege kabisa piwa. Bwana.
Kweli bwana Mungu jua akupi vyote blaza.
Hii hasa mimi Mungu angenipa hadi masala kuweza kutongoza, unafikiri wewe ungekuwa na ajira?
Mimi singekuwa na kazi.
Usingekuwa na kazi, usingepata riziki. Mungu kagawanya, Mungu ana hekima zake bwana. Mimi kanipa hela. Kanipa hela, kanipa maarifa, kaninyima ujanja kuongea na wanawake. Wewe kapuku kakunyima hela, kapuku dhumbukuku, ulimwengu upo huku. Lakini kakupa ujanja kuongea na wanawake.
Kipaji kikubwa sana.
Lakini sio uzungumze kwa ajili yako. Lakini pia ujanja huo hajakupa kwa ajili ya kujizungumzia wewe, kakupa kwa ajili ya kuzungumzia madon.
Sasa blaza, mwanamke chumba.
We watu
Ah, watu. Tayari blaza, watu ndio niko na bawabu hapa. Tayari.
ushajua eh?
Tayari shajua nikitoka hapa niende wapi.
Mimi nataka watu.
Watu.
Lete watu.
Sasa hawa watu blaza, hawa ni nikuletee watu ambao wako kidogo akili zao ziko sawa au endazimu? Ni machizi.
Obvious nataka watu wazima bwana. Niletee watu timamu hapa.
Timamu. Timamu huo mtihani blaza, mpaka niende mjini nikaongee na Tiko.
Ah, wewe sio timamu effect.
Ah. Nikasema tena wajua kina Ibitoki hapa.
Sasa achana nao hawa, acha wanengemuke na mimi comedy comedy yao huko.
Ah.
Mimi sitaki comedy hapa.
Basi sawa blaza.
Mimi nataka watu.
Sawa. Kwa hiyo nikuletee hao ni wawe wote kwa pamoja niwalete leo.
Kwani watakubali?
Ah, hiyo kawaida niachie mimi.
Wanakubali threesome.
Ah, hiyo safi.
Threesome. Fresh.
Basi hebu nianze na zoezi hilo.
Mi kidoni, mi michezo yenu nilikuwa naiona kwenye makasino wewe kipindi hicho niko Marekani na mpromote Tyson. Hiyo foursome hiyo. Hiyo six sum hiyo. Huku Mtanzania mmeibadilisha mnaita six pack. Kule Marekani inaitwa six sum.
Basi naona nianze na hiyo watu
Tuanze na hiyo watatu threesome.
watatu.
Sijajua pumzi zangu mimi.
Basi sawa blaza, usijali.
Fanya hivyo basi.
Ah, hilo usijali blaza, lishapita.
Nataka nikupe mkataba wa mwaka.
Huo mkataba basi blaza, angalia usinibane sana mimi.
Siwezi kukubana, halafu na wewe sitaki ufanye kazi na watu wengine. Nataka uhangaike kunihangaikia mimi kama wewe mwenyewe ndio uliyeshikwa.
Sawa. Sawa blaza.
Haya, fanya hivyo.
Haya kaka.
Haya. Ujitahidi bwana.
Ah, eti kaka, samani eti hii inapiga sana kelele.
Haya. Hiyo. Hiyo kama ukiwa unaenda hivi peke yako peke yako unaweza ukaipiga. Ila kama ukishawapakia wale watoto bwana, usipige wewe, utaonekana kama unauza lambalamba.
Sawa.
Hiyo usipige ukiwa unakuja nao.
Sawa kaka.
Kwa makini barabarani eh.
Haya kaka.
Sijaje. Una enjoy.
Sana.
Huyo ndo mimi sasa. Huyo ndo mimi Don Vasquez, au unaweza ukaniita the Don Dada.
Nakusikiaga.
Ndo mimi leo umekutana na mimi eh. Jali. Ndo kazi zangu hizo. Sasa kwa mujibu wa makubaliano yetu leo ndo nakamilisha siku ya 7 ambazo umezikamilisha leo. Siku 7 za maangamizi. Siku 7 za tandem. 6 button. Ndan tatu 3 button tit for tat kiboko Paulina kuna kulala. Sasa unapiga moja unageuka ukutani kama mpaka rangi. Ndani ya siku 7 hiyo. Mpaka raha. Kiukweli hizo siku 7 za chimbafukua, hizo siku 7 za yangu yangu zilikuwa siku 7 zenye furaha, happy moment, mafanikio tele, 7 days kwa Kiingereza kama Craig David. Nimefurahi sana.
Ila nitakumisi.
Utakaponimisi utakuwa unanibipu na kupigia na kuambia njoo. Mi sio kama wale wengine ukiwa dipo adipwiki, mimi nadipwika. Kwa hiyo sija, alafu ukitabasamu kama hivyo nikiwa naona hivyo unavyobonyea bonyea unaamsha mambo fulani fulani.
Niangalie basi.
Wewe kwani yule Kidu punda hajakwambia mimi sifa zangu? Mimi siwezi kutizama hivi uso kwa macho na watoto wa kike. Mungu kanijalie tu uwezo wa kutafuta hela, mipango miji. Lakini kuangaliana nao hivi kutongoza hata siwezi.
Basi niangalie.
Wewe siwezi. Naona aibu.
Bana.
Bwana wewe, mtoto mwanamke mwenzio usinifanyie hivyo. Acha bwana.
Au umechoka?
Watu wananijua eneo hili wakiona na kunifanya
Basi niangalie.
tangulia tu bwana.
Kweli.
Naona aibu. Twende ndani hata. Au mimi natangulia basi
Bana mimi nilikuwa na maongezi na wewe.
Haya sema.
Lakini sasa nilikuwa nafikiria maana mambo yenyewe ni mazito kidogo, sijui utayapokeaje. Sijajua inakuwa vipi.
Kwani yapi? Unafahamu mtu?
Hamna.
Haya.
Lakini bwana mkumba huyu anatuharibia sana hiki kijiji. Nakumbuka juzi kati hapa bibi alikwambia kapotea.
Sawa kabisa.
Sasa ile swala sio kweli.
Sio kweli. Haya ukweli wake.
Ukweli wake bwana ule mkumba kamdalalia yule.
Kamdalalia vipi? Sijakuelewa, kamdalalia vipi?
Kamkoadia kwa bwana nani wanamuita nani? Huyu anakaa hapa mwembe mmoja hapa ukishavuka kwa kina kwa mzee nani huyu?
Ah, pale chini pale. Kuna Mbwela, kuna Mabwende, kuna neno mwingine nani yule?
Bwende nakwambia mimi Bwende.
Mabwende. Yule anatembea tembea hivi.
Anavimba vimba vimba hivi, anavimba vimba. Sasa bwana milo imeniuma sana mzee wangu, nisikufiche. Kwanza sasa zaidi, yani mbaya zaidi mpaka dada yangu mimi yule mdogo mdogo wa darasa la 5 ashamfanyia kitu kibaya kana kumkoadia kwa mtu huko. Sasa hivi hakai kabisa nyumbani. Wala hana muda huo wa kukaa nyumbani.
Kumbe yule mkumba shadu mlibala yule.
Anakuambia vipi mzee? Yaani mpaka unaniona mimi mwenyewe nafikia hapa nikuje hapa. Mimi nilikuwa yani ningekuja kusikia tofauti kwa sababu mimi ningekuja kufanya kitu ambacho hapa kijijini hapa kila mtu angenishangaa. Yaani ningekuja kusikia tofauti yoyote. Yaani aiza mimi ningemkata hata kichwa yule, ningetia kwenye begi au ningetia kwenye ndoo ndogo nikafanya shughuli zangu mbele. Maana nina hasira naye vibaya. Hiki kijiji atakiharibu kama tamuendekeza yule. Nitakiwa ufikie mwafaka wake.
Kama ndio tabia zake hizo, atailola mbule kwa mtaani.
Hafai, hafai kabisa.
Nakwambia labda hanijui mimi kama ndio Mtula mlamba nyongo mwana nyaka katundu juu kwa msagala sina masiara hasa katika mapenzi ya mke wangu. Yule na huyu mwanamke anadanganya mimi.
Yaani cha msingi.
Mke wangu ananisaliti mimi. Ananiogopea.
Yaani mimi mwenyewe sikutegemea, yani sikutegemea.
Ananiambia
Kwanza na hasira naye kweli. Ninakwambia kweli mzee. Mimi na hasira naye kweli. Unaponiona hivi mguu umetoka hapa yani kwamba mimi mwenyewe nilisema kabisa kama nitakutana naye siku yoyote, unajua kuna mawili. Waje kusikia mimi au yeye. Kuna mmoja wetu atakuwa kaumia vibaya au kafa kabisa. Yule bwana cha msingi kutulia.
lakini mshamba leo atanikoma, nitamkata masikio. Ataniambia ukweli.
Ukitumia hivyo utatumia jazba. Ndio maana mimi nikakufuata nikakwambia, je, utakuwa na moyo kweli mzee wangu? Yaani kwamba yule tuende naye pole pole. Ikiwezekana taarifa hizi ifike kwa mwenyekiti bwana.
Basi hili swala mimi nimeshalisikia. Nitalipeleka kwa mwenyekiti. Inawezekana na mwenyekiti naye msala huo umempata. Maana naye alikuwa na tatizo kama la kwangu mimi. Inawezekana yule mtoto kashafanya balaa. Yule mtoto balaa.
Yule mtoto kijiji atakiharibu hiki. Yaani hapo cha msingi ni
Ndio maana miguu yake yote ya kushoto. Hai. Ukimwona kumbe ndio vile.
basi haina shida mzee wangu. Mimi natoka hapa na kuacha, lakini bwana ni hivyo kusisitizia, yani kwamba ni hivyo.
Asante bwana. Bwana nakushukuru. Nakushukuru umenipa ukweli.
Haina shida, sasa mimi unaona hata nikificha haina maana.
Kitu cha heri kinaona kwa heri bwana, na kitu cha shari kinaona kwa shari.
Basi haina shida bwana mzee wangu bwana.
Asante bwana.
Mimi ninge kati kwa harakati zangu huko.
Mungu atakusaidia ndugu yangu. Asante.
Tunapunguza jaza sasa tena hao unawaka waka.
Ah, hichi kifua baba. Ingawa inauma lakini nitavumilia hivyo.
Umeagaje?
Bana yule kwanza hata hayupo, narudi hata sasa hivi. Kwa hiyo mimi hata sijamwaga.
Hayupo. Sasa Hivi yule bwana wako, yule bwana Kipupwe, yule anashughulika na nini mjini?
Bwana yule Mission Town.
Mission Town. Ofisi zao ndo zinakuwa wapi hao?
Wewe na yani maana Mission Town hana mishe yote.
Hana kazi? Hii. Angalia sasa maisha anakosea mwenyewe atatafuta kuwalaumu. Hii? Anakumiliki vipi mtoto mzuri kama wewe akiwa hana kazi? Mtoto mzuri ujue wewe una rangi ya mtume ujue. Wanawake wa aina yako mimi nilikuwa nawasoma kwenye vitabu vya dini kwamba tutawakuta peponi. Anakumiliki vipi akiwa hana kazi mwanamke kama wewe? Mwanamke unawaka kabla hujawashwa. Mwanamke unawaka una rangi ya kuita mwanamke. Hii anakumudu vipi? Wewe unatakiwa upendeze ujue. Unatakiwa uvae sio kula tu. Unatakiwa uvae upendeze. Masikioni umuchafuke hereni, shingo lilichafuke mavito vito ya thamani, makanga achana nayo, unavaa nguo moja ya kushika mwili juu mpaka chini mnaita tausi. Unatakiwa uvae vitu kama hivyo, vilemba hivyo achana navyo, anakuwekaje eda angali uhai? Haitakiwi. Wewe unatakiwa upendeze. Sasa wewe umefika kwa Don dada. Usijali.
Bwana tuachane nawe basi twende.
Usijali, kwanza tutaenda, unaonekana kabisa umekuja na moto eh?
Sana.
Uko hivi yani. Ushawahi kumsaliti kabla?
Kwanza nikwambie kitu. Yaani wewe Kipupo mwenyewe hana shughuli yoyote. Yaani ndani ya nilizishi. Yaani si chochote kifupi.
Ah? Kumbe mpaka rangi.
Ah, yaani mimi hata nilizishi kifupi.
Kumbe mpaka rangi anageukia ukutani.
Ndio maana mimi nimekuja kwako.
Ah. Atatafuta kumlaumu.
Kwanza mpaka nimwaze, yani akifika tu amelala, yani mpaka mimi ndo kila kitu.
Zebwe lile. Ah, basi safi, usijali. Mi bwana usijali. Kwangu mimi tilipo mchanga tilipo kokoto. Tilipo mchanga tilipo kokoto. Kiboko hapa Paulina hakuna kulala. Sasa pita tangulia ndani. Jiandae. Asante Kidu. Asante punda wangu.
Una uhakika mwanangu? Sio hata habari zako, una uhakika?
Nina uhakika kabisa blaza.
Una uhakika kabisa?
Yaani nina uhakika ninachokisema. Nimemuona kwa jicho langu moja.
Wewe uone na jicho moja wewe Freemason.
Nitakuwa nimekosea. Nimemuona kwa macho yangu mawili.
Kidu. Kidu anamkuadia mke wangu. Sasa kwa nini Kidu anafanya kitendo kiovu kwa mke wangu? Huku wadi wake afanyie huko, lakini sio kwa mke wangu. Da, kweli nimeamini. Ukistaajabu ya Tanzania hujaona ya Uganda inayohusiana na masuala ya uganga. My wife to be. No, umewaona?
Nimewaona, yani ndugu yangu ndio maana nimetoka huko nimekuja kukwambia. Nahisi labda pesa ndo zina mpeleka ndugu yetu Kidu.
Pesa mimi ninayo. Kidu mimi namlisha. Kidu yule namlisha mimi. Familia yake pale mimi ndo napeleka pesa. Sasa leo kinampata nini Kidu? Anaenda kuchukua mke wangu kampelekea huyo tajiri dandada. Dandada ana nini dandada? Dandada ni nani? Hamjui historia ya dandada. Yule haitwi dandada. Yule anaitwa Kimbweru. Yule anaitwa Kimbweru wa Kizalamu. Na maana ya Kimbweru, mama yake alivyokuwa na mimba alikwenda kuchota maji akakutana na mzimu wa Kinyamkera. Yule alizaliwa hospitali ya Amana. Alizaliwa yule akiwa njiti. Alizaliwa akiwa na miezi 6. Yule wamefanya kutiwa katika mtungi. Wewe ukimwangalia vizuri ana uwalaza yule. Nywele zake haziko strong, hawezi kuchana nywele, akichana nywele nywele zinanyonyoka, anakuwa kipara, anakuwa na uwalaza. Ana mshawishi kipi kwenda kwa mke wangu? Yule ni mlemavu wa ulimi. Akiongea anaongea sasa ni mlemavu. Lakini hawa wanawake wanatutafuta nini sisi? Mbona mimi mke wangu anapata kila kitu? Kila kitu mke wangu mimi nampa. Pesa nini, mimi mwenyewe niko vizuri hata kama nafanya ufuska wangu, lakini mke wangu anapendeza katika kijiji hiki. Mke wangu yeye ndo peke yake, mke wangu ana mafuta ya samli. Huyu Kidu anachonitafuta mimi ni nini? Labda katika tetesi zenu huko mlivyokaa huko kijijini mtani, Kidu anatafuta nini? Roho yangu ananitafuta nini mimi? Labda
Unaona mimi blaza, pesa ndo zinamshawishi.
Pesa mimi sinampa.
Huyu
Kidu ndio anaharibu mapenzi ya watu kwa pesa.
Bwana, mimi nikushukuru ndugu yangu.
Inshallah kaka.
Mimi sitakutaja.
Haya bwana.
Mimi hakuna shida.
Kama nilivyokuambia. Au sio kaka?
Hakuna shida ndugu yangu.
Natoka bwana.
Unatoka umeimba nyimbo gani wewe? Sema naenda, unatoka wewe msanii.
Hapo wewe una matatizo bwana wewe.
Wewe unatoka sasa wewe msanii. Wewe sema naenda, sio unasema natoka. Kutoka ni watu ambao wanaoimba ndio watu wanatoka. Utasikia Diamond katoka bwana, Alikiba katoka bwana. Sijui Molapa katoka, hao ndio watu wametoka. Wewe mwana kijiji unasema unatoka, unatoka.
Oya kaka. Kule fresh basi.
Fresh nini?
Sile demu uniambia nikutafutie kimazingira, nimempata mdogo dogo tu fresh.
Wewe sikilize mwanangu, usiniletee mambo ya ajabu. Leo siku ya ngapi?
Leo siku ya tatu.
Leo Jumaa ngapi?
Leo Ijumaa.
Ijumaa ni siku ya saba sasa kwa mujibu wa vitabu vya dini. Umenielewa vizuri? Ukihesabu kutokea Jumamosi. Mosi ni moja, hesabu Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi siku ya sita, Ijumaa siku ya saba. Mungu alifanya kazi siku sita, ya saba akapumzika, ambayo ni Sabato. Sasa kapumzika Mungu, sembuse mimi nina ubize gani wa kumshinda Mungu?
Sasa mimi nimfanyaje yule mtoto?
Sifanyi dhambi siku ya Ijumaa mzee.
Ah, unayumba mwanangu mtoto. Oya, ona angalia. Oya, mtoto mdogo. Mwanangu, leo ndo ngekutana Maria leo.
Bwana, ingekuwa Mungu hajapumzika siku ya saba, mimi ningeweza, lakini Mungu kapumzika. Sina ubizi wa kumshinda yeye. Fanya uende mzee.
Kurati yako ngumu bro. Poa fresh.
Shika hivyo bwana. Shika hivyo bwana. Za mwizi 40 leo zimefika leo.
Mwizi vipi mwizi?
Tumekupata wewe.
Kaa hapa chini.
Tumekupata.
Kabisa.
Wewe Weka.
Unaona Unaona wewe bea unaona? Bea unaona bea.
Mimi huyu hapa.
Weka hapa.
Sogea bwana, sogea bwana. Sogea hapa sasa.
Pandisha hapa.
Bea bwana.
Hebu
Kaa hapo. Kaa hapo.
Za mwizi 40.
Sasa
leo tumekukuta hapa. Huna taibu wewe. Hebu angalia mkeo.
Wewe usiniite ete mimi sura ngumu. Sikia shemeji nikwambie. Kipindi kile ninapokuja nyumbani kwenu, huyu bwana nikiwa namtoa chemba, hatuna dili yoyote. Huyu mumeo nimekwambia kuadi. Na pale nilikuwa namuita pembeni nikuadie wanawake. Mtoto laana huyu. Ajali kazini wapi wewe? Ajali kazini wapi wewe? Usiniite sura ngumu. Shehe tunakusikiliza.
Sasa ninachokwambia ni mwenyekiti, madaraka ya wazazi wake unachukua mimi. Wazazi wake huyu madaraka anachukua mimi. Huyu leo aozeshe ndoa ya mkeka. Awe na wake wawili.
Baba. Jukumu la wazazi wawili, mimi baba yangu mimi bado yupo hai, baba mzazi. Mama ndo hayupo, lakini baba yupo.
Simama na baba yako.
Mume wangu, mimi nimekosea nini babangu? Kila kitu nakupa mimi, mbona unahangaika na watoto wadogo namna hiyo? Unahitaji nini mimi kwangu nimekunyima shemeji? Hadi unanifanyia hivyo
Mimi nafanyaje wewe kila kitu unapewa, wewe kila kitu unapewa, mkeo unakuja unamfanyia vitu vya ovyo. Mimi nafanyaje sasa? Mimi nafanyaje sasa? Mimi nimekuleta, mimi nafanyaje? Mimi nahusika.
Shemeji, kila kitu ulikuwa unajua, kwa nini hukuniambia?
Sasa ndo nimekuja kukwambia sasa, ningekuja kukwambia bila ushahidi. Nimesubiria ushahidi ukamilike na nimekuja kukwambia. Mimi wewe unapewa hapo bado usiniangalie sura ngumu mimi wewe. Nitakupiga na kitambaa mimi. Wewe usiniite mimi, usiniite kipupwe mimi. Bwana, zoezi liendelee.
Sasa tunaendelea.
Shemeji tulia, tulia.
Vile vile. Mwenyekiti.
Kipupwe.
Wewe mtu mzima. Nakwambia hivi. Wewe kelele.
Baza samani kidogo.
Hakuna zamani. Leo sio zamani. Nasema hivi. Wewe shehe onyesha.
Haina shida. Mimi
Baza samani kidogo.
Kelele.
Samani. Mimi simtumiwa baza.
Mtumiwa.
Mke wangu wewe usimgusa
Ah, mkeo ungejua nyumbani.
Bwana hebu wewe mwanangu
na huyu utaongeza mke wangu sikia.
Ngoja Hapa.
Na huyu mke wako atakuwa mke wa pili.
Kaa hapa. Kaa hapa. Mumeo huyo. Kaa hapa.
Mimi nitasimama piga magoti.
Mke wangu nisamee mke wangu.
Shehe pia ndoa hapo.